Mathayo 24:1 inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Tulia kidogo. Yerusalemu hiyo kuna hekalu pale la Suleiman. Wanafunzi wake wakamwendea, wanamuonyesha majengo ya hekalu yaliyokuwepo pale. Endelea.
Anasema naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Ndiyo. Ndiyo.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitobomoshwa.
Ambalo halitabomoshwa. Mbona Yesu utabiri wake, ile hekalu litabomolewa.
Yaani hekalu Israeli.
Pale litapigwa vibaya mno, yaani halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Endelea kidogo.
Tuendelea kidogo. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndiyo. Sikiliza, unaona wanafunzi hao, hayo ya kubomoshwa lile hekalu na jiwe yatakuwa lini? Endelea.
Anakwambia kwamba nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na Yesu tutajuaje kwamba wewe dalili sasa unakuja? Endelea.
na ya mwisho wa dunia?
Umeona maneno haya? Wanamuuliza, nataka kujua na ya mwisho wa yaani kiama kitakuwa lini na dalili zipi kwamba tutajua sasa hivi kiama kinalikaribia.
Wa dunia.
Endelea.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Cha kwanza akatoa onyo, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini?
kwa sababu wengi akamwambia kwamba kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Wakisema mimi ni Kristo, nao wengi. Inatosha. Hawatokea watu sasa hivi.
Wapo,
Yesu anasema watadanganya.
wapo. Kuna watu wanajiita manabii sasa.
Sasa haya ndio mambo ya kuyasema katika vita hii. Watu wasizungumze kutaka kujua wao wanawajua wa Marekani, wao wanawajua wa Iran. Wewe haupo kule, utawajuaje bwana?